Piga mswaki wa brush au wa mti wenye dawa au usiokuwa na dawa mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya adhana ya alfajiri mpaka kabla ya adhana ya magharibi, ni swala ambalo halina tatizo ndani yake.
Sasa.
Lakini sasa chunga yale maji ya mswaki unavyokuwa unapiga mswaki, ima una dawa au hauna dawa, unavyokuwa unapiga mswaki, mswaki huwe ni mkavu wa mti au ni mswaki ambao una unyevunyevu, kwa maana mti mbichi unapiga nao mswaki, angalia maji yasifike kwenye nini?
Kwenye koo.
Kwenye koo. Hivyo tu, yaani ishie tu mdomoni.
Mm.
Kama ni dawa hiyo ya mswaki, kama ni maji maji yale ya mswaki, kama ni mswaki wenyewe, chunga isishuke kwenye nini? Kwenye koo.
Kwenye koo.
Piga mswaki muda wote utakayoamua, yasishuke kwenye nini?
Mm. Kwenye koo.
Basi hata mchana, hata sasa hivi, hata muda wa alasiri,
Kwa hiyo hata mchana tunaweza tukatwanga. Ito ashe nakupendaga wewe una mambo yako.
lakini angalia yasishuke kwenye nini?
Kwenye koo.
Basi.
Mm. Yaani ni kama vile hata kwenye kutawadha ile
Aha.
Asante.
kuweka maji kwenye mdomo na nini.
Naomba niongezee hapo kidogo.
Mm.
Kuna watu ambao wana watoto wadogo, anamtafunia chakula pia, anamtafunia mtoto nini?
Chakula ili kilainike.
Ili kilainike, au anaonja chumvi, anaruhusiwa, lakini isishuke kwenye koo.
Mm. Mm.
Yakishuka kwenye koo, saumu yako inabatilika.
Mm. Mm.
Sasa kama unafanya hivyo, alafu unajua kakoo chako huwa kanashusha, unaona kama koo lako unajua linashushaga kikawaida, usifanye hivyo, kwa sababu utakuja kuonja alafu yatashuka, utafungua
Mm.
Sasa.
na saumu yako itabatilika. Lakini kama unajua mimi naweza nikadhibiti, nikaonja tu kwenye ulimi hapa na nikatema na hayashuki kwenye koo, unaruhusiwa kufanya hivyo.
Na.
Shuka hauruhusiwi. Kama unajua hayatoshuka utatema, inaruhusiwa. Asanteni sana.
Mm. Swali lingine anauliza kwamba je, adhana? Nasema je, adhana.